Bodi ya wakurugenzi Shirika la Nyumba la Taifa NHC ikiongozwa na mwenyekiti wake Dr. Sophia Kongela wametembelea na kukagua mradi wa nyumba 100 za makazi ya Chamwino jijini Dodoma ambazo ni sehemu ya mradi wa nyumba 1000 zinazotekelezwa na NHC. Pia bodi imekagua ujenzi wa ofisi za kudumu za wizara 8 pamoja na mradi wa wakala wa huduma za ununuzi katika mji wa kiserikali Mtumba. Aidha, imeipongeza shirika hilo kwa utekelezaji wa miradi hiyo na kuwataka kukamilisha miradi hiyo kwa wakati uliopangwa.
Lakini kwa sasa zinaendelea kazi za finishes ambazo ni kazi nyingi ziko sehemu moja. Kati ya kazi hizo tumeshafanya kazi za wall finishing kwa kiasi kikubwa ambapo imebaki painting peke yake. Na ukiangalia kazi nyingine ambayo tumefanya ni metal grill installation, kama mnavyoona iko 80%. Lakini kazi zingine ambazo zinaendelea ambazo hatujazifikia, lakini kutokana na ili tu compensate time ni external works, kazi za external works kama tunavyoona tumeshafanya solid fence construction, guard house, power house, generator base kama tunavyoona, na tayari tumeshaanza kuseti kwa ajili ya soft and hard landscape. Na tunavyoona hii hapa ni michoro ambayo tunatumia, ndio jengo hili hapa. Hii hapa ni basement ambayo tunaiona, matenki yako nje ambako ni archive. Tunaona ground floor, first floor, second floor, third plan. Hii ndio site yetu kama ambavyo mmeiona, ni site kweli ni kubwa, ina nafasi. Unaona sehemu ya jengo ni sehemu ndogo tu ya jengo. Hapa hivi ndo tulikoingilia, huku ndo main entry. Hii hapa ni guard house, hii hapa ni power house ambayo kule mlikoingilia. Na huu ndio muonekano wa jengo letu. Tunategemea ili jengo likikamilika ndivyo itakavyoonekana. Tunaona huu ni muonekano wa mbele kabisa ambao unaonyesha parking, main entry.
Shirika limepewa dhamana ya kujenga wizara 8 za serikali. Kwa hiyo tulikuwa tunapita kuangalia tumefikia wapi na wapi, labda tuone kuna changamoto zipi na jinsi gani tunaweza tukasaidia kwenye kuona kwamba ujenzi unaendelea kama ilivyokuwa imepangwa. Lakini tumepita majengo yote mpaka sasa hivi tumeridhika na ujenzi unavyoendelea. Ujenzi unaendelea kwa spidi, tunaona nguvu iliyotumika pale ni nguvu kubwa ambayo itatupelekea kuweza kumaliza miradi hii kwa wakati. Lakini si hivyo tu, lakini ukiangalia hata quality, yani unakuta kwamba ni majengo yaliyojengwa kwa quality nzuri. Yeyote atakayekuja hapa atakubaliana na hiki ninachokisema. Quality ya miradi yetu ambayo tumejenga Shirika la Nyumba la Taifa huku Mtumba ni ya hali ya juu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko sasa tunahakikisha tuna bado kama miezi 6 ili tuweze kumkabidhi client mradi wake. Kwa hiyo tunaamini tunavyofanya kazi ni usiku na mchana, tunaweza tukawa kwenye position ya kuweza kukamilisha mradi kwa wakati. Kupewa kandarasi nyingi ni dalili ya kwamba unaaminika na unakubaliwa kwa ajili ya kitu gani? Ya quality ya kazi yako. Kwa sababu kwenye majenzi mtu hawezi akakupa kazi kama huwezi kutoa jengo linalokubalika, jengo labda la quality sio nzuri. Kwa hiyo kama shirika inaonyesha kwamba tunapambana ili ku maintain quality. Of course Shirika la Nyumba la Taifa linatarajiwa kufanya mambo makubwa kwenye majenzi kwa sababu ndio kazi pekee ambayo inaifanya. Kwa hiyo issue za majenzi, issue za milki na nini, yenyewe inatakiwa ichukue ile leading role. Kwa hiyo kwa kupewa hii miradi 8 inaonyesha kwamba ina uwezo na inaweza kufanya kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa shirika. Kwa kweli ni alama kubwa kwamba mradi huu mkubwa wa ujenzi wa wizara za serikali, Shirika la Nyumba lina contribution kubwa kwa kiasi hiki. Hii ni fahari kwa shirika lenyewe. Lakini vile vile inaleta motivation hata kwa management na kwa shirika zima kwa ujumla kwamba na sisi tuna contribution kwenye ujenzi wa mji wa serikali. Ni kitu kizuri sana.